Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Viongozi wa Ulaya wamtaka Trump kulinda usalama wao katika mkutano wake na Putin. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese asema Netanyahu anafumbia macho hali halisi ya Gaza. Na mapigano makali kati ya jeshi la Kongo na M23 yaibuka mashariki mwa DRC. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamemwomba rais wa Marekani Donald Trump kulinda maslahi yao ya usalama katika mkutano wake wa kilele na rais wa Urusi Vladimir Putin unaotarajiwa kufanyika baadaye wiki hii kujadili vita vya Ukraine. Viongozi hao wanataka kuwa na ushawishi katika mkutano huo utakaofanyika siku ya Ijumaa, ila hawakualikwa kuhudhuria. Haijawa wazi pia iwapo Ukraine yenyewe itahudhuria mkutano huo wa Alaska. Awali Trump alisema anataka kukutana na Putin kuona iwapo ana nia ya kweli ya kuvimaliza vita hivyo ambavyo vipo katika mwaka wake wa nne. Sydney. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese amesema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa kutambua hali mbaya ya kibinadamu inayoendelea katika ukanda wa Gaza, siku moja baada ya kutangaza kwamba Australia itaitambua Palestina kama dola ifikapo mwezi Septemba. Albanese amesema hatua ya serikali ya Netanyahu kusita kuwasikiliza washirika wake ndiyo iliyoisababisha Australia kufikia uamuzi wa kuitambua Palestina kama dola.
The violence has gone on since 2023, since October
Vurugu zimeendelea tangu 2023, tangu Oktoba 7, na mkakati wa serikali ya Netanyahu ni kuendelea kufanya hali kuwa mbaya zaidi na kuiteka Gaza.
and the Netanyahu government strategy is just keep doing more of the same, to occupy Gaza City.
Tayari inayakalia maeneo makubwa ya Gaza, inaunga mkono ongezeko la makazi ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi.
It's already occupying vast supporting.
Tunachohitaji kufanya ni kufanya kitu tofauti.
What we need to do is to do something different.
Jumuiya ya kimataifa inasema inataka amani na usalama kwa wote, Waisrael na Wapalestina.
The international community are saying that we want peace and security for both Israelis and Palestinians.
Australia ilitangaza jana kwamba itaitambua Palestina kwenye mkutano wa hadhara kuu wa Umoja wa Mataifa, hatua inayozidisha shinikizo la kimataifa kwa Israel kusitisha vita Gaza baada ya Ufaransa, Uingereza na Kanada kutangaza msimamo sawa na huo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani Johann Wadephul ameunga mkono uamuzi wa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kusitisha kwa sehemu mauzo ya silaha kwa Israel, akisema hatua hiyo ni ya haki na inayokubalika. Bukavu. Vita vikali vimeibuka kati ya wanajeshi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini Julai 19 baada ya makubaliano mengine ya amani yaliyotiwa saini kati ya DRC na Rwanda mwishoni mwa mwezi Juni. Makubaliano hayo hayajazuia pande hasimu kushambuliana. Kuanzia siku ya Ijumaa wiki iliyopita, mapigano yalishuhudiwa katika mji wa Mulamba jimboni Kivu Kusini. Kulingana na duru za usalama za eneo hilo, M23 iliwafurusha wanamgambo wengine pamoja na wanajeshi wa serikali walikuwepo katika mji huo baada ya kushambuliana vikali. Katika taarifa yake, msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka ameshutumu serikali ya Kongo kupanga mashambulizi yaliyo na nia ya kutanua mgogoro uliopo. Tangu M23 ilipoibuka tena mwaka 2021, wamedhibiti maeneo kadhaa muhimu mashariki mwa Kongo ikiwemo mji wa Goma mwezi Januari na Bukavu mwezi Februari mwaka huu. Cairo. Wanamgambo wa RSF wameishambulia kambi ya wakimbizi wa ndani ya Abu Shuk katika mkoa wa Darfur Kaskazini na kusababisha mauaji ya watu 40 huku wengine 19 wakijeruhiwa vibaya. Kundi la wanaharakati wa haki za binadamu wanaotoa msaada kote nchini Sudan limesema wanamgambo hao wanaopambana na jeshi la Sudan wanasemekana kushambulia sehemu ya kambi hiyo na kuwalenga raia ndani ya nyumba zao. Wanaharakati hao wamesema mashambulizi hayo yanadhihirisha kiwango cha kutisha cha ukiukaji unaofanywa na RSF dhidi ya watu wasio na hatia wala ulinzi wowote. Awali msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric alitahadharisha juu ya hali mbaya inayoendelea kushuhudiwa nchini Sudan. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Moscow. Wizara ya ulinzi ya Belarus imesema jeshi la nchi yake na Urusi zitafanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi nchini Belarus kuanzia Septemba 12 hadi 16. Wizara hiyo imemnukuu Meja Jenerali Valery Revenko akisema kwamba lengo la mazoezi hayo ni kupima uwezo wa kujikinga wa mataifa hayo mawili pamoja na kuhakikisha usalama wa kijeshi na utayari wa kukabiliana na uchokozi wa aina yoyote.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa onyo mapema mwaka huu bila ya kutoa maelezo zaidi kwamba Urusi inajitayarisha kushambulia kutoka Belarus katika msimu huu wa joto chini ya kisingizio cha kufanya mazoezi ya kijeshi. Wiki iliyopita rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema ameamua kubadilisha sehemu ya kufanyia mazoezi hayo ya pamoja mbali na magharibi mwa Belarus inayopakana na mataifa mengi ya Ulaya kufuatia masuala ya usalama nchini Poland na mataifa ya Baltic. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW yetu leo mchana.
Nam, shukran sana Amina Abubakar kwa taarifa hiyo ya habari. Miongoni mwa yale tuliokuandalia mchana wa leo, waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese amshutumu mwenzake wa Israel kwa kuendelea kupingana na uhalisia wa hali ngumu katika ukanda wa Gaza. Rais Donald Trump wa Marekani ajiandaa kwa mkutano na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, na wanamgambo wa RSF nchini Sudan wafanya mashambulizi katika kambi iliyoathiriwa vibaya na njaa katika mji wa El Fasher. Kumbuka mfuatiliaji wetu, pia tunapatikana mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube. Tafuta tu DW Kiswahili uweze kujiunga nasi. Na moja kwa moja tunaanza na ripoti kwamba waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese amemshutumu mwenzake wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kuendelea kupingana na uhalisia wa hali ngumu ya kibinadamu inayowakabili raia katika ukanda wa Gaza, katikati mwa ongezeko la shinikizo la kimataifa la kuitaka Israel kumaliza vita dhidi ya Hamas na pia janga la kibinadamu lililogutua ulimwengu na kuyasukuma mataifa kadhaa makubwa kutangaza nia ya kuitambua Palestina kama taifa huru. Iddi Ssessanga na taarifa kamili.
Waziri Mkuu Albanese amesema Netanyahu anakataa ukweli kuhusu hali ya kibinadamu Gaza, siku moja baada ya kutangaza kuwa Australia italitambua taifa la Palestina kwa mara ya kwanza. Hatua hiyo inayotarajiwa kutangazwa rasmi mwezi ujao kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa inaongeza shinikizo la kimataifa dhidi ya Israeli baada ya hatua kama hiyo kuchukuliwa na Ufaransa, Uingereza na Kanada.
The violence has gone on.
Vurugu zimeendelea tangu mwaka 2023, tangu tarehe 7 Oktoba, na mkakati wa serikali ya Netanyahu ni kuendelea tu, kuendelea kufanya yale yale, kulikalia jiji la Gaza.
Since and the Netanyahu government strategy is just to keep going, just to keep doing more of the same, to occupy Gaza City.
Tayari inaikalia sehemu kubwa za Gaza.
It's already occupying a vast part of Gaza.
Inasaidia ongezeko la makazi ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi. Inajihusisha na vurugu za walowezi zinazoungwa mkono na mamlaka za Israel katika Ukingo wa Magharibi.
It is supporting increase in settlements on the West Bank.
Tunaona mambo yale yale yakirudiwa.
It is engaging in settler violence supported by Israeli authorities on the West Bank for both Israelis and Palestinians.
Tunachohitaji kufanya ni kufanya jambo tofauti. Jumuiya ya kimataifa inasema kwamba tunataka amani na usalama kwa Waisrael na Wapalestina wote.
Huku hayo yakijiri, wizara ya afya ya Gaza imesema watu wasiopungua 55 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli kuanzia usiku wa kuamkia Jumatatu, wakiwemo zaidi ya 15 waliokuwa wakisubiri msaada katika kivuko cha Zikim na wengine 12 waliouawa wakijaribu kufika kwenye maeneo ya ugawaji wa misaada. Mashirika ya misaada yanasema mauaji ya watu wanaotafuta msaada yamegeuka kuwa matukio ya kila siku. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul ameunga mkono uamuzi wa kansela Friedrich Merz wa kusitisha kwa sehemu mauzo ya silaha kwa Israeli, akisema inalenga kutoa ishara ya kisiasa baada ya Israeli kuidhinisha hatua ya kuukamata mji wa Gaza. Wimbi la ukosoaji wa Israeli limeongezeka baada ya shambulizi lililoua timu ya waandishi wa Al Jazeera mjini Gaza, akiwemo mwandishi maarufu Anas Asharif na wenzake wanne. Israeli inadai Asharif alikuwa mwanamgambo wa Hamas, lakini Al Jazeera imepinga vikali madai hayo, ikisema lilikuwa jaribio la kukandamiza sauti za waandishi. Mashirika ya kimataifa ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari yamesema mauaji hayo yanakiuka sheria za kimataifa, huku shirika la waandishi wa habari wasio na mipaka RSF likiripoti kuwa karibu waandishi 200 wameuawa tangu Oktoba 2023. Katika hatua nyingine, nyota wa mziki wa pop Madonna amemuhimiza kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 kuutembelea ukanda wa Gaza, akisema yeye pekee ndiye hatazuiwa kuingia na kutoa wito kwa milango ya misaada kufunguliwa ili kuwaokoa watoto wanaokumbwa na njaa. Akiadhimisha siku ya kuzaliwa ya miaka 25 ya mwanawe, Madonna ameahidi kuchangia mashirika ya misaada, wakati ambapo takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa utapia mlo mkali kwa watoto wa Gaza umefikia kiwango cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa.
Asante sana Iddi Ssessanga kwa ripoti hiyo.
Rais Donald Trump wa Marekani anajiandaa kwa mkutano unaoangaliwa na wengi kuwa wa aina yake na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin ambao utafanyika Alaska siku ya Ijumaa kwa lengo la kusaka njia mwafaka za kuvikomesha vita nchini Ukraine. Mkutano huo ambao ni wa kwanza kabisa kati ya viongozi hao wawili tangu uvamizi wa Urusi umezusha matarajio na wasiwasi miongoni mwa washirika wa Ulaya na hata Ukraine yenyewe, wakihofia kuwa makubaliano yoyote kati ya Trump na Putin yanaweza kuhujumu mamlaka ya Ukraine. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ikulu ya White House, Trump alisema kwenye mkutano huo wa Alaska atatathmini mipaka iliyowekwa na Putin katika kuvikomesha vita hivyo na kwamba atajua ikiwa mapambano hayo yanawezekana au yameshindikana.
Naam, tutakuwa na mkutano na Vladimir Putin, na mwisho wa mkutano huo, labda dakika 2 za mwanzo, nitajua kwa hakika endapo makubaliano yanaweza kufikiwa ama la.
Mkutano huo umezua wasiwasi kote barani Ulaya na hata nchini Ukraine kwenyewe ambako viongozi wanahofia kwamba Trump anaweza kukubaliana na madai ya Urusi kutaka kuhalishiwa maeneo ambayo ameshachukua kutoka ardhi ya Ukraine, madai ambayo daima amekuwa akipingwa na Rais Volodymyr Zelensky. Trump amewahi kuukosoa hadharani msimamo wa Zelensky na ameashiria kuwa kubadilishana ardhi kunaweza kuwa sehemu ya makubaliano hayo, ingawa pia atamwambia Putin kwamba lazima vita hivyo vimalizike haraka. Kwa sasa viongozi wa Ulaya wanakwenda mbio kutaka kuwa na ushawishi kwenye mazungumzo hayo, ambapo kansela Friedrich Merz wa Ujerumani ameitisha kikao cha mtandao na viongozi wenzake wa Ufaransa, Uingereza, Umoja wa Ulaya na muungano wa kijeshi wa NATO kutayarisha msimamo wa pamoja baina yao. Kwa upande wao, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Ulaya walikutana na mwenzao Ukraine mjini Brussels, ambapo pamoja na mazungumzo hayo ya Trump na Putin walizungumzia pia vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Viongozi wa Ulaya wamerejelea msimamo wao wa kuunga mkono haki ya Ukraine kuamua juu ya mustakabali wake yenyewe na wamesisitiza kwamba makubaliano yoyote ya amani lazima yaheshimu sheria za kimataifa, mamlaka na madaraka ya Kiev ndani ya mipaka yake. Viongozi hao wameonya dhidi ya kufikiwa makubaliano yote yale kabla ya kusitisha vita kikamilifu, huku mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas akihoji kwamba miafaka yote iliyopita huko nyuma na Urusi imeshindwa kufanya kazi. Hata hivyo, Hungary imejitenga kando na tamko la Umoja wa Ulaya na badala yake imeunga mkono juhudi za Rais Trump kupatikana amani kati ya Urusi na Ukraine. Waziri Mkuu Viktor Orban, ambaye ni mshirika mkubwa wa Trump barani Ulaya na mpinzani mkubwa wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, amehoji kwamba vikwazo vina udhuru zaidi uchumi wa Ulaya kuliko wa Urusi na amekuwa akisaka kuimarisha mahusiano na Moscow. Mkutano wa kilele wa Alaska unafanyika wakati Moscow nayo ikiendelea kusaka ushawishi kote ulimwenguni, ikiwemo kampeni yake ya kujikurubisha na Korea Kaskazini, ambapo spika wa bunge la Urusi Duma Vyacheslav Volodin ataongoza ujumbe wa nchi yake baadaye mwezi huu kuhudhuria maadhimisho ya miaka 80 ya ukombozi wa Korea kutoka utawala wa Japan.
DW tunavuma kwa kishindo.